Bwana, umeona ambacho kinaendelea kutrend usiku huu?
Ya bwana, nimekiona, nimekutana nacho kwenye mitandao katika picha picha zangu bwana, katika kuperuzi page nini, nimekutana nacho.
Ndio. Ndio. Kwenye peji za udaku Instagram
Ya kwenye peji za udaku hapa Instagram nimeweza kukutana na kitu hicho bwana.
Ndio.
Kwanza niseme tu, ningependa kusema kwamba ni kitu ambacho kwanza kimenifurahisha mimi binafsi,
Ya, na kimewafurahisha pia mashabiki wengi, most especially wa Harmonize, na maanisha Konde Gang FC, kwa hichi ambacho kinaendelea.
lakini pia mashabiki.
Pengine hiki kimechochewa labda na magari ambayo tumeyaona, nazungumzia zile Range Rover mbili, au pengine labda lile bango lina mchango wake, hatuelewi hapa mzee baba.
Hapa ni kwanza ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kulichochea ni hayo magari.
Ndio.
Kiukweli ni moja kati ya magari mazuri, hamna mtu ambaye angetamani asiyapate. Kwa hiyo kama mtu ameamua kununua na kukuletea kama zawadi, muhimu ukaenda kuvipokea na kuvichukua uvitumie, na ikumbuke kwamba yeye mwenyewe alishawahi kusema ni magari ya ndoto yake.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia ikumbuke kwamba
Aliwahi kumwambia Harmonize kipindi ambacho hapo kwenye mahusiano kwamba magari ya ndoto yangu au gari ya ndoto yangu mimi ambalo napenda kuliendesha ni Range Rover.
wakati mahusiano ndio
Na Harmonize ameona sio kesi wala sio dawa, aone bora kumletea mawili, jeusi na jeupe.
kumletea ya, kwa hiyo ya ndio. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna nguvu au kuna mchango pia wa vitu hivyo katika kurudisha ili penzi.
Ndio, ndio.
Lakini pia sio hivyo tu, kuna vizawadi vingi ambavyo Harmonize amekuwa akivitoa kama njia ya kujutia kile ambacho aliwahi kukifanya au aliwahi kumfanyia aliyekuwa mpenzi wake mwanadada Kajala.
Kwa ajili ya mwanadada. Ndio. Hatua ya kwanza leo, kwanza taarifa njema sasa kabla ya kufika kwa hili ambalo limehappen usiku huu ni kwamba amemwani block bana.
Ndio. Ya, tumeona ameweza kumunblock Harmonize. Hii ni hatua moja au ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba tayari mtu amefungua moyo na kwamba ameanza kuacha yale ya nyuma ambayo walikuwa wameyapitia na ameweza kusamehe.
Ndio. Ndio.
Kama ikumbukwe pia kuna watu wengi zaidi walikuwa wakiomba au wakimuomba Kajala aweze kusahau ya
Aweze kumfungulia ile milango ya communication.
tukiona kina Stanback wala pia waliweza kushiriki kikamilifu katika kutetea penzi la Harmonize na Kajala.
Ndio. Ndio.
Juzi juzi tu tumeona ameweza kutoa mpaka t-shirts ambazo zimeonyesha wawili wao, lakini pia zikiashiria kuomba msamaha, kumwombea msamaha mzee mzima Harmonize.
Zimeandikwa Kajala rudi kwa Konde. Harmonize, yeah.
Wengi wamekuwa wakihusianisha mpaka hata na imani za dini kwamba kama Mungu aliweza kusamehe, iweje wewe binadamu usiweze kusamehe, na wote tumeumbwa kwa mfano wake.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ikumbuke kwamba hakuna vitu ambavyo vibaya na vigumu ambavyo tumewahi kuvifanya wanadamu kama tendo la kumchukiza Mwenyezi Mungu, lakini still bado akatupa nafasi na kutusamehe.
Akatusamea, akatupa nafasi ya pili au second chance.
Kwa hiyo hiki ambacho Harmonize aliweza kufanya mtu yote angeweza kuvifanya.
Ndio.
Wameendelea kusema kwamba hakuna sehemu yoyote ambapo utaenda kwa mwanaume na ukapata peace. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unatakiwa ukitengeneze.
Wewe inabidi ukitengeneze, yani mwanaume inabidi umshape wewe na awe kama wewe ambavyo unahitaji.
Ya. Ndio.
Wanasema mwanamume ni kama mtoto, inabidi wewe unavyomzoesha naye ndivyo ambavyo anaweza kuzoea.
Ndio.
Lakini hii ya kumwani block na kuweza kufungua milango yote ya mawasiliano, hii imekuwa ndo kitu pengine ambacho kimeweza kuchochea mpaka usiku huu anaonekana anatinga pale Konde Village pengine. Ile ya kumwani block imeashiria kwamba tayari hamna tofauti tena.
Inawezekana ikawa inaashiria hivyo au pia ni mpango ambao wao wenyewe walikuwa wameufanya.
Ndio.
Lakini pia ikumbuke kwamba kuna shabiki ambaye alikuja na mbuzi juzi kwa ajili ya zawadi ya Harmonize, lakini aliweza kusema angetamani zaidi kama wangeweza kukutana pamoja na Kajala na Harmonize, ya wakaweza wakapata kama kitoweo huyo mbuzi.
Ndio. Ndio wakaweza kumla huyo mbuzi. Chakula cha pamoja.
Kwa hiyo video inayotrend, japokuwa hatujamuona jamaa kwenye video hii, inawezekana kabisa yani source ya meeting ilikuwa ni kupitia huyo jamaa ambaye aliweza kutamani ya.
Ndio. Kuweza kuona kama
Kingine ninachoweza kusema ni kwamba labda Kajala ameweza kuheshimu maoni ya mashabiki, lakini pia mapenzi ya mashabiki na kuamua kurudi kwa Harmonize.
Ndio. Ndio. Pengine labda anatinga Konde Village usiku kwa ajili ya kula mbuzi. Maswali ni mengi hapa katikati, ila tutaweza kujua which is which kutokana kwamba yule jamaa mwenye mbuzi pia hatujamuona akitinga Konde Gang, lakini kunazo taarifa ambazo za chini chini kwamba ameenda pale na kuweza kumkabidhi yule mbuzi na ametengenezwa nyama choma.
Ndio.
Huenda labda anaingia pale Konde Village usiku kwa ajili ya kuweza kupata nyama choma na kuheshimu nguvu ya mashabiki. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen. Pengine akifika pale kama ambavyo tulikuwa tumeshaona taarifa mbalimbali, akifika pale labda ni Pengine labda ni vitu gani ambavyo wanaweza wakaanza kuvidiscuss kama ambavyo wanataka kuanzisha safari nyingine ya kimahusiano,
Kitu ambacho mimi nafikiria ni kwamba wanaweza kaongelea zaidi mustakabali wa mahusiano yao.
kwamba yanakuja kuwa vipi, labda ni na wanaweza wakagusia pia kule walikotoka kwamba maisha fulani hivi ambayo tulipitia yasiweze kujirudia kama ambavyo
Kwamba yaweje, ndio. Mm, mm. Ya, ndio. Na kitu kikubwa zaidi ambacho kwa upande wangu mimi naona ni kwamba wangeepuka sana maisha ya mitandaoni, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vinachangia sana kuharibu mahusiano mengi.
ndio. Pengine labda this time around mahusiano yao wayaweke undercover yasiweze kufahamika, na kama ambavyo tulikuwa tumesha discuss siku za nyuma kwamba mahusiano ukiyaanika mtandaoni inakuwa inatengeneza mianya ya watu wengi ambao hawapendi mahusiano yenu kuweza kuyavunja.
Mm, mm, mm. Ya, kabisa kabisa, hiyo ni bonge moja la point, na tumekuwa tukiona kwa watu wengi, sio tu kwa HARMONIZE, lakini pia hata kwa mtu kama Diamond Platnumz
Ndio. Ndio. Amekuwa ni mtu wa kuexpose siku za nyuma.
ameweza kuvunja au ameweza kutoka katika mahusiano yake mengi sana kwa sababu ya issue za kimitandao.
Ukianza na Wema Sepetu, ukaja kwa Zari the Boss Lady, ukaja kwa Hamisa Mobetto, ukaja kwa Tanasha.
Mm, mm, mm.
Mahusiano yake yote yamekuwa yanavunjika vunjika kwa sababu amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ana expose kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Mm. Ya, kwa hiyo kwa hili ambalo HARMONIZE na KAJALA watalifanya na tunawashauri pia aweze kukumbuka hiki ambacho tumeweza kukiongelea kwamba maisha yao isiwe sana ni sehemu kubwa sana isiwe katika mitandao, lakini pia waishi ule uhalisia wa maisha tofauti na maisha ambayo imekuwa ni ya kuigiza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kikubwa pia waendelee kufanya kazi sana kwa sababu KAJALA na HARMONIZE kwanza ni couple ambayo kimsingi zamani ilikuwa ikifanya vizuri sana hususan katika kazi.
Ndio.
Tunajua kwamba KAJALA yuko ni kama brand ambassador wa Biko.
Ndio.
Lakini pia wakati wakiwa na HARMONIZE, HARMONIZE aliweza kupata deals nyingi sana kama nakumbuka.
Ndio.
Na hii yote inatokana na nyota ambayo mwanadada KAJALA alikuwa nayo, lakini pia ana ile face ya attraction kwa ajili ya makampuni.
Ndio, ndio.
Wengi wanapenda kuwatumia na kingine kikubwa ambacho kwa sasa kinawabeba ni couple ambayo kwanza inaongelewa sana na inafuatiliwa. Kwa hiyo makampuni mengi yangeweza au yangetamani kuja kuwekeza kwao na kufanya kazi na wao ili waweze kufika mbali, lakini kutambulika zaidi.
Ndio. Kufika mbali na kuweza kutengeneza kipato na wenyewe pia wapate nafasi za kuwafungulia vijana wengine wengi.
Ndio.
Tunajua wakifanikisha, wakipata deals, pia wana uwezo wa kufungua milango kwa vijana tofauti tofauti ambao wanawatazama. Tunajua kuna waigizaji wengi, kuna mamodo wengi, kuna mafashionista wengi wanataka wawe kama KAJALA, maactress wengi, lakini pia kuna wanamuziki, kuna watu tofauti tofauti wanatamani wawe kama HARMONIZE.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunahisi ingeweza kuchochea kipato cha kuongeza kipato cha watu wengi ambao wanawategemea watu hao.
Mm.
Bana, tunavyo vitu vingi hapa ofisini, baadaye tutakusogeza na kila kitu ambacho kinaweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii tunaomba usisahau kutuwekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella.